Asante wanazengo, asante wa baba wa kivita, asante wote mnaoendelea kutufuatilia ndani ya IBM Channel na ndani ya MBM Channel. Lengo kubwa basi ni kuhakikisha wote kwa ujumla wetu tunapata taarifa na maarifa ili kuishi maisha halisi zaidi na kuepuka kuishi maisha ya kuungaunga ama maisha basi ya michongo michongo. Lakini ukiangalia bado kubwa kuliko ni huko nchini Uturuki, huko nchini Jordan, huko nchini Syria, huko barani Ulaya kwa ujumla, kwamba ndani ya masaa 24, nazungumzia tarehe 7 mwezi wa pili mwaka 2023, ni kwamba wataalamu wamerekodi matukio ama matetemeko zaidi ya 255, lakini kubwa kuliko ni matetemeko ambayo yameathiri zaidi taifa la Syria, taifa la Uturuki na kidogo Jordan na baadhi ya mataifa ya jirani pia yameonja ama athari za matetemeko hayo huko Mashariki ya Kati na huko Ulaya kwa ujumla wake. Kwa kifupi ni kwamba ukiangalia idadi ya watu ambao mpaka sasa hivi wanasadikia kupotea ni zaidi ya 15,000 na pia ambao tayari wamekwisha aga dunia basi ni zaidi ya watu 7,000 kuelekea watu 8,000. Kwa hiyo ni wazi kwamba bado mambo ni magumu, lakini hiyo ni nature. Hiyo ni nature ambayo mara nyingi ni athari zake hizo, ni mambo ya Mwenyezi Mungu, mambo ya Mungu. Tuwape pole wale wote ambao wameathirika kwa namna moja ama nyingine huko barani Ulaya na Mashariki ya Kati na kwingineko kote huko Ulaya. Lakini ukiangalia ni wazi kwamba bado huko nchini Ukraine basi muda hauko upande wa ZELENSKY, muda hauko upande wa Marekani ama Joe Biden, ama muda hauko upande wa manyang'au, kwa sababu huu mwaka 2022, mwaka 2023, mwaka 2024 unaonekana wazi kwamba ni mwaka wa majanga. Ndio maana basi Mpoki Buya Kamina Mwandagasa anakuja na kitabu chako kinachoitwa Mfumo wa Kibabilon na Maisha Magumu kwa Binadamu, mfumo wa Kibabilon na maisha magumu basi kwa binadamu. Lakini pia kubwa kuliko uko Bakhmut ambako ZELENSKY ameendelea kulia kama mtoto mdogo, huku upande wa pili Marekani akiendelea kumshinikiza ZELENSKY akubali matokeo, akubali yaishe, akubali kufunika kombe ili mwanadamu apite, kwa sababu kwa vyovyote vile hata afanyeje, apinduke ainame, hata afanyeje, lakini dalili zinasema kwamba hataweza kumtoa Vladimir Putin ndani ya majimbo hapo nchini Ukraine. Hali manake ni ngumu, mambo ni mupela mupela, mambo ni mukide mukide, kwa maana kwamba ZELENSKY amezidiwa nguvu. ZELENSKY amezidiwa nguvu. Upande wa pili, the musicians ama wanamuziki ama Wagner, kama ilivyo kwa Marekani, aliwatambua Wagner kama ni kikundi cha magaidi. Baada ya Wagner kufanya kazi kubwa sana, akawatambua kama ni kikundi cha magaidi. Ukiachia mbali mambo yote hayo, basi pia uko nchini Uturuki, Rais wa Uturuki Edward Erdogan ametangaza state of emergency kwa kipindi cha miezi mitatu, maana pia tsunami pia inatishia usalama katika maeneo hayo kutokea katika bahari ya Mediterranean. Tsunami inatishia usalama. Hii miaka mitatu, miaka minne ni miaka majanga kwa barani Ulaya. Kwa kweli maisha magumu kwa mwanadamu, lakini mambo mengine basi ni binadamu mwenyewe anasababisha, mambo mengine ni nature ikijaribu kubalance mambo yake, hapo hamna kumlaumu, ila tuseme tu kwamba poleni sana ndugu zetu. Kwa hiyo ukiangalia wazi kwamba Bakhmut wameendelea kusonga mbele na sehemu kubwa ya Bakhmut vikosi maeneo mengi vikosi vya kweli vimezungukwa, na pia vile vile upande wa pili ZELENSKY ameendelea kupambana kutafuta vijana ambao wamejificha, ambao hawataki kwenda vitani na wengine wamekimbia. Nchini Ukraine mobilization ni ya lazima, sio ombi. Nchini Ukraine mobilization ni lazima, sio kwa sababu ukiangalia wazi kwamba kwa asilimia kubwa ZELENSKY amepoteza wanajeshi wake wengi sana, na hawa Bakhmut, hawa Wagner ambao Marekani amewaita kama ni magaidi, Wameendelea kuupiga mwingi mno, wameendelea kusonga mbele na kuchukua vijiji na vijiji. Manake ni kwamba mwezi mmoja ama wiki mbili baadaye utasikia mengine. Basi katika mengineyo, kwa sehemu kubwa ya Marinka huko Bakhmut tayari vikosi vya Wagner vipo ndani ya Marinka, ni vijiji hivyo. Kuna kijiji kinaitwa Kapisanki kipo ndani ya Bakhmut, kipo chini ya Wagner, the musicians hawa watoto wa Prigozhin. Kuna kijiji kinaitwa Limani. Limani tumesikia sana mji wa Limani tangu mwanzo, umekuwa ni mji mgumu mno mpaka sasa hivi ninavyoongea. Basi hawa wanamuziki ama Wagner wenyewe tayari wako ndani ya Limani. Lakini pia baadhi ya maeneo vikosi vya Ukraine huko Bakhmut vimejaribu kuokoa nafsi zao, wamejaribu kujiondoa katika maeneo ambayo wamezidiwa nguvu. Hiyo ni taarifa tufupi kutoka huko nchini Bakhmut. ZELENSKY ameendelea kulalamika na ameendelea kupiga mbiu, ameendelea kuomba misaada zaidi kutoka bara la Ulaya kwamba asaidiwe, apewe ndege za kivita. Yaani ZELENSKY yeye mambo ya tetemeko ya muhusu, isipokuwa ameendelea kupiga ukunga. Lakini pia vingine vile vile wanazengo wa Kulungwa, ni wazi kwamba sisi wana IBM CHANNEL na sisi wana wababa wa kivita na historia ya dunia, tunawaalika wale wote ndani ya group la baba wa kivita tukapate maarifa na taarifa, tukapate elimu pia ya ukuu wa Mwafrika. Kwa hiyo nawaalika wote ambao mko tayari kujiunga na baba wa kivita na historia ya dunia. Utapiga namba 0762 15 50 25, 0762 15 50 25 ujiunge na grupu la baba wa kivita na historia ya dunia. Taarifa kwa uchache ambao naziangalia hapa nasema kwamba ndani ya Uturuki idadi ya watu ambao wamepoteza maisha imeongezeka. Lakini pia mnakumbuka hapo majuzi tarehe 5 kuelekea tarehe 6 mpaka tarehe 7 tulishuhudia mvutano ambao sio wa kawaida wa mataifa makubwa mawili yanayoongoza kiuchumi duniani, kwa maana kwamba Marekani na China wakiwa wanavutana juu ya mapulizo, na Marekani akawa ameingia gharama kubwa sana, akaandaa si vifaru, akaandaa si helikopta, akaandaa ndege za kivita, akihanyahanya, akihangaika kwa ajili ya kuangusha pulizo ama puto ama baluni ambalo Mchina alidai kwamba baluni hilo lipo kwa ajili ya kuchunguza hali ya hewa duniani. Kumbe bwana, kumbe baluni hilo halikuwa tu nchini Marekani, mapulizo mengine ya mtaalamu ya China yameonekana kusini mwa Amerika, lakini yapo salama salimini. Hakuna taifa hata moja ambalo lilithubutu kuyashambulia mapulizo mabaluni ya Mchina ambayo yameonekana kusini mwa Amerika. Huyo ndio Mchina anajaribu kuonja utamu wa kuwa taifa kubwa yenye nguvu duniani. Lakini pia jambo lingine ambalo ni kubwa kuliko, Uingereza ametangaza kwamba hana pesa tena za kuchangia NATO. Lakini pia kubwa kuliko pia fahamuni ya kwamba Marekani pia anadaiwa. Maana Watanzania na Waafrika wanajua Marekani kwa kuwa ni taifa kubwa, basi Marekani pia anadaiwa. Tena anadaiwa pesa nyingi sana. Anadaiwa zaidi ya trilioni 31 dola za Kimarekani, sio pesa za Tanzania. Trilioni 31, pesa ambayo tukipewa sisi wa Tanzania tunaweza tukatumia kwa kipindi cha miaka 1000 ijayo. Kwa sababu mataifa yetu ni mataifa maskini haya, tuna pesa za makaratasi, kushiba kwetu basi ni miguu ya mbwa. Mbwa ukimvunja miguu hawezi kushiba. Basi mimi yangu ni hayo, mengine ni mengineyo, lakini nikukumbusha kwamba tu wasema kwamba kama una kichwa cha barafu, Waswahili hawa, kama una kichwa cha barafu chonde chonde usitembee kwenye jua. Kama una kichwa cha barafu chonde chonde usitembee kwenye jua. Lakini pia vile vile tembo amkoseapo sisimizi hana budi kuomba msamaha. Ni maneno ya Waswahili, ni maneno ya ndugu yangu mmoja anaitwa Asante Rabi, amenikumbusha niwaambie wanazengwa kwamba tembo amkoseapo sisimizi hana budi basi kuomba msamaha. Maana ni kwamba hata uwe mkubwa vipi, basi wakati mwingine ukubali tu kujishusha, kwa sababu walioko juu pia wakati mwingine ushuka. Waliokusaidia kupanda basi ni hawa watu ambao leo hii unaona ni wadogo wadogo. Kwa hiyo tembo amkoseapo sisimizi basi anabudi kuomba msamaha. Mengine ni mengineyo. Basi huko nchini Ukraine. Marekani ameapa kwamba Ukraine wakiendelea kupokea misaada kutoka upande wa Umoja wa Ulaya, basi huenda Urusi akaongeza maeneo mengine zaidi tofauti na maeneo haya ambayo sasa hivi yanamiliki. Kwamba ameonya Umoja wa Ulaya na Marekani wakiendelea na chokochoko zao hizi za kumsaidia ZELENSKY, basi huenda Urusi akaongeza maeneo mengine. Taarifa zingine ni wazi kwamba bunge la Marekani limejaribu kumshauri Joe Biden ya kwamba akubali kumwachia Urusi majimbo manne ili kuepusha mengine zaidi. Akubali kumwachia Urusi majimbo yale manne ili kuepusha vita na vifo ambao vinaendelea, kwa sababu wanaoteseka ni wakina mama na watoto. Wakubwa wapiganapo basi ziumiazo ni nyasi. Mimi ni washukuru sana. Ni mimi Mpoki Buya, Kamina Mwanda Gasha. Asante.